Mpira wa leo muhimu sana ilikuwa moja, kupata point tatu, alafu tuanze kuanza kutizama msimu inaenda vipi. Lakini pia napongeza ndugu yangu huyu, timu ya Ndanda ilikuwa timu nzuri navyosema, nimemsikia hapa timu amekuja siku chache, amefanya kazi nzuri, lakini narudia tena nilivyoambia nyinyi siku ile, Simba nafikiri nafasi inakwenda ni there is light. There is light where this team Simba is going because tuna wachezaji wote ambao wako kwa timu sasa ni wana uwezo, wana vipaji.
Matokeo ambayo yamejitokeza goli 3-1 si mazuri sana kwenye timu yako, lakini ni matokeo ambayo yakitokea lazima uyakubali. Ninyi wengi waandishi wa habari mna habari kwamba timu ya Ndanda ilishakaa mpaka last week ilikuwa haina head coach. Nafikiri wengi mnafahamu. Sasa na ninyi mnaweza kufanya fikra tu kwamba kama haikuwa na head coach mpaka last week, ina maana na mimi bado nina kazi kubwa pengine ya kuifanya. Kwanza kureshapen kwanza timu, pili kuweza kufahamu kwamba ni watu gani ambao watakuwa kwenye first 11 ya kwangu. Last season niliwepo, lakini nilitoka mapema sana. Kwa hiyo this time nimekuja nikaingia kwenye timu wakati tayari na usajili umeshakamilika. Kwa hiyo na mimi nina kazi sasa ndani ya usajili uliofanyika, nijaribu kutumia utaalamu wangu kuweza kuwa na timu nzuri kwa ajili ya upinzani. Kwa hiyo matokeo hayakunipa matatizo kwa sababu ni matokeo tu kwenye mpira, ingawa kwa upande wangu haiwezi kunifurahisha sana.
Mpira una matokeo matatu: kushindwa, kufungwa na kudraw. Hii ni mambo ya mpira tu, wao wametumia nafasi walizozipata. Basi Simba na yenyewe sasa hivi wamebadilika, ni timu nzuri na sisi tutaendelea kujipanga kwa sababu ni mechi ya kwanza. Sisi tutajipanga, tutaenda kukomaa mechi zetu ambazo zinazobakia. Kwa kweli sisi target yetu tupate nafasi ya tatu. Ndio target hiyo, kutokana na wachezaji wengi ni wageni. Kwa hiyo mwalimu naye anataka timu yake ipambane mpaka ipate nafasi ya tatu. Ndio hicho anacholenga sana mwalimu.
Yeah, of course, it was our first game, but I think we managed to get 3 points. I think that's what we've been preparing for. We've won the first game of the season. What I would say is, in football, there are ups and downs. When we're down, they must support us. When we're up, they must keep on supporting us. So they must come in their numbers to support the team.